Majina naitwa Ramadhani Ali Juma, ni msaidizi wa sheha ya Kijito Upele wa Jenzoni M. Kwa kweli tumepokea tukio hili kwa mshtuko mkubwa, kwa sababu ni mtoto wetu, kijana wetu tuliyomzoea, asiye na matatizo, ingawa ni binadamu ndo binadamu, lakini kwa kweli tumepata pigo kubwa sana. Na binti huyu alikuwa akifanya kazi ya ndani, lakini hakuwa akifanya kazi ya ndani, alikuwa yuko nyumbani kwa kweli. Kwa kweli alikuwa yuko nyumbani, tulimzoea sana, alikuwa anaishi vizuri na watoto ambao wanawachiwa. Kwa kweli tumepata mshtuko. Kilichotokezea ilikuwa kama saa 1 kasoro kidogo hivi. Mimi nimeshafanya harakati zangu, ninaondoka naelekea maeneo mengine. Kwa bahati mbaya ama nzuri, nafika hapa mlangoni kwake, ya mlangoni kwao, kugonga geti nakuta magari kama mawili matatu hivi. Sikushtuka kwa sababu ni hali ya kawaida, kwa sababu gari tumeshazoea. Lakini nilikutaka kukisema pale kwamba nilifuatana baba mkwe wake, baba mwenye nyumba, tukaja tukagonga kwa muda, lakini ikawa hamna mtu. Nikampeleka sehemu nyingine ambayo kuna mwanae mwingine, lakini nako tulikokwenda tumakuta watoto watupu. Tukauliza, watoto akatuambia akameondoka kwenda shughulini. Sasa tukaachana njiani, yule mzee akaenda zake. Sasa mimi narudi sasa kutaka kwenda kwenye harakati zangu ili kuona mlango wazi, kutaka kuwajulisha kwamba alikuja baba mkwe wako, ama nimwambie mama mtu kwamba alikuja baba yako, kwamba lakini bahati nzuri simu yangu ikaita. Ilipoita simu yangu, baba mwenye nyumba mwenyewe hasa ambaye maarufu tunamuita anko. Bwana uko wapi? Nikawa niko kwenye geti lako. Basi nisubiri. Akaja, alipokuja akaniambia, twende ndani, kuna nini? Huyu binti wangu hapa amejinyonga, nini tatizo? Sijui. Okay, tukaingia ndani, nikaenda nikathibitisha hilo. Kuthibitisha hilo, hatua ya kwanza niliyoichukua kwanza ni kusikitika, lakini la pili kujulisha shehia. Nikamtafuta mjumbe wa sheha. Kwa bahati mbaya kama ilivyo network sikumpata, nikampigia sheha mwenyewe. Sheha mwenyewe akaanza kutafuta wahusika, askari wa shehia na wengineo, na bahati nzuri na watu wengine walikuwepo kwenye tukio, tukashirikiana pamoja, wakaja maaskari pamoja na masheha, tukamaliza tukio lote kwa ujumla. Lakini kwa kweli hasa nazungumza kwa kuwa nazungumza nimeulizwa na imebidi nizungumze, lakini kwa kweli inauma, na kwa kuwa ni kadari ya Allah hatuna jinsi, lakini imetuuma sana. Binafsi yangu mimi jana asubuhi nimekutana naye anafagia hapa nje, nikamwambia kwamba unafagia, nikamtania, ukimaliza hapo umwage maji maana unatutia vumbi. Akacheka. Na tangu juzi kwa kweli alikuwa hayuko vizuri kabisa kabisa, hayuko vizuri. Mimi binafsi yangu nilimhoji una tatizo gani? Akaniambia sina tatizo, lakini nikahisi kwamba ana tatizo kwa sababu mimi ni mtu mzima na yule ni mtoto. Nikajua kwamba una tatizo, una nini, unaumwa? Hapana, lakini kwa kweli yuko vizuri. Lakini tulichokisikia ya kwamba kuna misunderstand na mama yake mzazi. Mama yake mzazi yuko nyumbani kwao, anamdai, anamlazimisha kila baada ya muda amtumie fedha, ingawa kwamba fedha zake inakuwa ya msimu, na hata hao matajiri wake au bosi wake wanamwambia kwamba wewe kila siku utakuwa unatumia fedha, wewe mwenyewe utakuwa na akiba ya nini? Uweke na akiba. Sasa mama mtu anamwambia wewe nitumie fedha, huku ndugu zako wanapata taabu, wanataka kusoma, wanataka, imekuwa kama yeye ndio kitega uchumi, ndio vipi? Sasa ukawa mtihani mkubwa sana, ikawa inamuumiza sana kwa kweli.
Mimi naitwa Hafidh, baba mwenye nyumba. Ili tukio nimelipokea wakati niko njiani. Sasa niliporudi nimeona watu wamejaa kwangu na mwanangu mdogo ndio alishuhudia ile tukio. Kwa hiyo cha mwanzo tukatafuta askari na sheha ili waje kutupa ushirikiano kama serikali. Baada ya hapo ndo tumechukua hatua zimeenda za kisheria, akachukuliwa maiti kapelekwa hospitali, na leo ndo tumeenda kunini maiti. Kwa hiyo tutaenda kumhitimisha.
Kabla ya jana ambalo imetokea tukio, kwa hizi siku mbili ambazo alikuwa anaishi hapa, labda mazingira yake yalikuwa sawa na siku nyingine?
Yuko sawa mpaka jana nimerudi mimi yupo sawa. Tumeondoka na mke wangu na mwacha pia yuko sawa.
Sawa, asante.
Naitwa Amani Ayubu Makame, ndugu wa marehemu. Taarifa nilizo kwanza, baada ya kupata habari nilipata mshtuko sana wa kijana mdogo kupitisha maamuzi mazito. La pili, kwa namna ambavyo tumepokea kama mwanafamilia, yani kwamba tumeshtuka kwa ujumla.
Na kuanzia hapo nilianza kutafuta taratibu za kuwasiliana na watu wa nyumbani kuona tufanye taratibu gani, je, maiti tuifanyeje, kama kuna mtu anakuja au tu ametoa ruhusa. Hapa alikuja kufanya kazi za ndani, lakini amekuja kufanya kazi pahala ambapo kiustaarabu ni pahala pazuri, kwa sababu kama unavyoona maziko yake, yani imekuwa huyu mtoto hapa alikuwa anafahamika kama yuko kwao, hakufahamika na majirani kama ni mfanyakazi wa ndani. Ilikuwa wamechukulia kama ndugu tu moja kwa moja. Wito kwa vijana wetu wa kike, maamuzi kama haya ni mazito kwa wale ambao wanabakia nyuma. Kwa hivyo vijana wanaonisikiliza, wanaonitazama, wasipitishe maamuzi. Jambo lolote linazungumzika na linapata tiba. Asante.
Mimi taarifa nimezipokea kwa huzuni, kwa nilivyosikia nimepata kidogo shoti, maana hafla hafla.
Taarifa umezipata muda gani?
Taarifa nilizipata kama saa 2 hivi ndio nilipozipata mimi taarifa.
Na kwa jinsi unavyomjua labda unamuonaje?
Ninavyomwona mimi ni mtoto mstaarabu tu, hana shida na mtu. Ni mstaarabu tu, hana shida na mtu, hana ugomvi na mtu.
Na labda wito wako kwa jamii, wanawake ni
Kwa wito wangu kwa jamii, naomba Mungu kwanza, nitamwombea dua marehemu, Mungu amrahamu. La pili, kwa jamii ninavyoomba, kama mtu ana stress, bora amtafute mtu wake wa karibu, amtolee yale yake ya moyoni, asichukue tu uamuzi wa hafla hafla, kwa sababu huo ni uamuzi mzito. Pengine hatujui mwenzetu, pengine alikuwa na mengi anamsibu au vipi au vipi, hatuwezi kujua. Ukweli kiufupi anaujua yeye mwenyewe. Kwa mimi hilo tu ndo naloomba, mtu asikae na stress kichwani. Akishajiona na stress atafute mtu wake wa karibu, amtolee yake yote aliyokuwa ya moyoni, ili apate ile moyo angalau ukae na amani. Hilo ndo naloliomba mimi kwa wasichana wenzangu, hata kwa wakina kaka, yani kwa kiufupi sote kwa jumla tusikae na stress. Utapojiona wewe una stress, mtafute mwenzio uliokuwa unajua huyu nikimhadithia yangu akitoka moyoni roho yangu itakuwa iko safi. Hilo ndo naloliomba mimi.